Nimuze twicare mu kirambi. Mu kirambi ni heza. Bene Nyirakivuruga mwese nimuze tuje mu kirambi ni heza.
Mukirambi.com, Mukirambi TV 1.
Sisi kupema Katala hapa tuko sehemu za Kala, tuko tunafanya yetu kazi hapa. Wajene hao wako wanafanya kazi huko ng'ambo ya huko kwetu. Sawa sawa, penda kuambia wenzangu wa prezo kama njoo hivyo. Asante.
Jambo, unaitwa nani?
Jambo, Mimi naitwa Ange Hamisi Nyota.
Ange, hapa unapatikana wapi?
Hapa niko Mulongwe, pasiko banaita Kakungwe.
Kakungwe ni wapi? Ni Uvira, ni Bukavu, ni wapi?
No, Kakungwe ni Uvira.
Ni Uvira.
Ndio.
Unaona je watu wanasherekea Noeli? Wewe ulikuwa unawazia aje par rapport na siku ya leo?
Mbo par rapport na siku ya leo, gisi tulikuwa tunawazia gisi situation itakuwa, haiko njo gisi biko. Vraiment tunashukuru Mungu paske tulikuwa tunawaza tutasherekea Noeli leo na mabombe na nini, wala habitakuwa hata. Mais tunashukuru vraiment, tunaona ka mouvement kanakuwa bon, ile tunatoa ni shukurani vraiment tu hatukuwa na biwazia.
Ndiyo.
Hatukuwa na biwazia kabisa. Malgré mouvement barabara batoto hawamea, tuko na amani, hakuna mabombe, watu banatembea. Daere jana kwa watu balibatiziwa, banenda kumai, banarudia, hakuna bombe, hakuna risasi. Vraiment tukuwa tunawazia par rapport na journée ya leo.
Unasema yani watu wako huru, hakuna tatizo yoyote ile.
Bon, ndio tunaona sasa ni 17h.
Ndiyo.
Hata journaliste peke angalia kule chini kasoko zile zinalema, mamoto ingali inapita, mouvement iko mbarabara.
Ndiyo.
17h tuko nayo, mais vraiment tungali naona mouvement ingali inakuwa. Vraiment tunashukuru Mungu sana.
Na viongozi wenyewe wanatulinda saizi, tunaweza kuwaambia nini kwa kufatana na bonaneko na kuja?
Bo viongozi wenye wanatulinda kwa saa hizi tunalomba ni amani.
Ndiyo.
Amani njo tunalomba. Kama tunaweza endelea hivi, makasoko zinafungula, batu bangali natembea. Vraiment ni kisa tulikuwa tunawazia. Sisi tulikuwa tunawaza sasa kama tuko mumanyumba, tunajifichika. Mais viongozi wanatongoza kwa sai kama wanaweza tuachie situation ya hivi, hali ya hivi, kila mtu ajisikie kwa huru.
Ndiyo.
Tunaweza shukuru Mungu vraiment na tuendelee hivi.
Unaweza kujitambulisha mara pili huko kwa majina?
Mie jinangu Ange Hamisi Nyota.
Tunakushukuru.
Ndiyo.
Amupulizi?
Uliza.
Ona, muko ole mwangali. Jambo mzee.
Jambo jambo sana kaka.
Unaweza kujitambulisha kwa majina?
Kwa majina mimi naitwa Shabani Mronja.
Tulijaribu kupita asubuhi tukaona mko kwenye salongo na size mmeshamaliza?
Bon, sasa hii tushamaliza kisu naona activité shakuwa. Bon, salongo ilipita bien. Bon, ndio hivi.
Sawa sawa.
Bon, par rapport na hii initiative ya salon, bon kivyangu mie naona mwingine ishakuwa bien. Bon, avant mwingine kuwaka hivi. Mwingine kuwaka hivi, mwingine ilikuwa kuchafu chafu. Mais hii initiative ni hawa jamaa wanatuletea ba M23. Vraiment naona vitu vitakuwa bien sana na tukiendelea hivi vraiment mwingine yetu kule mbele na sie tutaanza jicomparer na Rwanda. Ndio hiyo.
Na inasaidia hata kusantea watu kivyako, unaonaje? Inaweza kusaidia hata kusantea watu?
Bon, ndi santé ya watu kwanza, hiyo kwanza inasaidia Inasaidia ku santé ya watu parce que ma environnement avant ilikuwa bizarre, ulikuwa unafika kushafika parcelle ya mtu, bon, unajisikia
hata kunywa maji
hautaweza hata kunywa maji mwa masansi ya vile, mais pour le moment vraiment kwa kushafika parcelle ya mtu na hata kama kwa kula benye unaweza yangusha na unailokoto na unaikula kufuatana na gisi mazingira yashakuwa.
Na kivyako utaambia wakuu viongozi nini, unawashukuru nini?
Bon, vraiment wa viongozi wetu vraiment mimi nawashukuru sana na kufuatana na hii nani wanatuletea hii Hii initiative kama ndio révolution ndio tuseme, vraiment wajikaze sana waendelee na hii nani hii mpango kabisa tu, na hii mpango kufuatana na environnement gisi watu washinda
initiative. mpango, wanazoea.
Washinda wanazoea, voilà.
Haya, asante na kushukuru.
Sawa, asante.